Ilifanyika interview hapa kwenye Mashamsham, alikuja Ricardo Momo, na ile siku kulikuwa kuna story kubwa sana pale ambapo wengi walikuwa wanataka kufahamu ukaribu wako na Ricardo Momo.
Yes.
Na baadaye Ricardo akaongea, then again Mama Dangote akapigiwa simu na akaweka wazi kuhusiana na background yako au historia yako kifamilia.
Yes.
Nadhani wengine waka connect dot wakaona ndo labda kwa nini mzee Abdul alikuwa labda hapati nafasi katika kifamilia and stuff like that, kwa sababu wengi walikuwa hawajui hiyo background. Pale ile siku likaibuka jina la Nyange and stuff like that. Maswali yakawa mengi sana, kwa nini jina la Nyange likutumika likawa la Mzee Abdul Juma and stuff like that, na ni jina ambalo watu wengi wamekuwa wakilijua kwa muda wote huo. Since you are here, ulifahamu vipi kuhusiana na kile ambacho kilizungumzwa siku ile?
Well, nafikiri vilivyozungumzwa vingi sidhani kama vilikuwa vina uongo, vina ukweli, especially ninapozungumzia kitu vinavyonihusu mimi. Yamekuja masuala yangu mimi na upande wa babangu. Before hata mimi wakati nakuwa, ilikuwa nikiamini Mzee Abdul ndio babangu. Kufikia mwaka 2010, elfu mbili na sijui elfu mbili, mwaka 2000 nadhani, sikumbuki, mwaka 2000 nadhani huko. Ndio nikaja, kumbuka mimi aliniambia mama yake RJ.
Oh yeah.
Ananiambia sasa ilikuwa unajua mimi nilikuwa ni mtu ambaye na mapenzi sana babangu ambaye kipindi hicho najua ni Mzee Abdul.
Oh yeah.
Kwa tuko nyumbani kitu kidogo nataka baba hivi na hivi na hivi. Sasa alikuwa ni mtu mwenye uwezo sana. Alikuwa ni mtu mwenye uwezo sana na magari na nini. Sasa alikuwa nikizungumza hivyo pale wajisikia vibaya na wewe kila kitu babako mwenyewe akusaidia nini, unakaa hapa mpaka sasa hivi hujala, unajua vitu kama hivyo. Sasa hivyo nazungumza. Sasa mimi kinistini kwa niko upande wake sana, unajua ni mtoto sijui chochote.
Mm.
Kwa hiyo akanambia mama yake RJ, akanambia sasa ngoja nikwambie kitu kimoja. Akanidirect akasema nenda Tandale sokoni. Fika nenda Tandale sokoni pale, wewe nenda kamtafute mtu mmoja anaitwa Salum Bubu.
Mm.
Mzee wangu mimi anaitwa Salum Bubu.
Mhm.
Jina lake anaitwa Salum Bubu.
Mm.
Eidi Nyange. Kwa akasema ukifika pale wewe kamuuliza namtafuta mtu anaitwa Salum Bubu, ukifika pale mwambie bwana mimi mwanao. Sasa mimi nikaona kweli au yule bwana.
Mm.
Nikatoka nikaenda. Kafika paka pale Tandale sokoni. Kabla namtafuta mtu mmoja anaitwa Salum Bubu kwa sababu alikuwa anauza mchele wa jumla.
Oh yeah.
Kwa nikaenda pale nikatafuta watu wakimwona, bwana, kwa mtoto wa Salum, muona mtoto wa Bubu bwana.
Oh yeah.
Fika paka pale kweli bana. Hey, huko na huko kakutanishwa naye. Namwangalia sasa kipindi mdogo sikuwa na urahisi wa kugundua kana naye.
Una kama miaka mingapi hapo?
Sikumbuki kama mwaka 2000, ina maana hapo kama mwaka 2000 na miaka mingapi, na mwaka 11 sasa. Sasa kakutana naye pale, baba mimi nimetumwa hapa nije kutafuta wewe, mimi mwanao. Basi angalia nini, kamwomba mchele, akanipa mchele, akanipa na 200 ya Karume, kipindi hicho Karume ile.
Ile.
Nikarudi nyumbani na 200 mfukoni, nikapeleka mchele nyumbani.
Mm.
Basi hivyo na hivyo ni kipindi hicho sana hakuwa hakuna ukaribu na mama, hakuwa na uhusiano na mama, na kipindi hicho pia mamangu hakuwa na uhusiano na Mzee Abdul, kwa sababu Mzee Abdul alikuwa na mahela yake huko na alikuwa kama design fulani amemweka mbali mamangu. Unajua sisi wanaume tulivyo. Basi baada ya hapo na nini ikawa kuku naenda na mchezo wangu, naenda pale nini hivyo, ananipa hela narudi. Kwa siku moja basi ile nadhani kwenda kwangu mimi kukurudisha tena mahusiano na ukaribu na mamangu.
Oh yeah.
Ya, kuna huko siku moja tukaenda hospitali, nakumbuka kuna baba yetu mdogo sisi anaitwa Mohamed alikuwa anaitwa. Kwa anaumwa kwa Muhimbili, tukaenda. Tukaenda kumuona kwanza pendo, nikapelekwa nyumbani nikaona ndugu zangu. Nikaenda Kariakoo. Ndio nikakutana na kina Ricardo Momo. Sasa niko mdogo lakini najua sijui kama huyo ndo baba yangu kweli au najua ile imekaa kimya akili yangu yote kwa Mzee Abdul.
Mm.
Kwa sababu sijazoea, najua kitu kipya ambacho sijazoea.
Mhm. Yeah.
Kaina lakini nilipokutana kina Ricardo Momo, kina Di Santos, nikajikuta bondi inakuwa kubwa sana. Yaani najua yani sisi tuna bondi kubwa, ndio maana tukitukuta kwenye gari la tour, yani tuna yani hivyo automatically. Nakutana na Idi Santos, huyu Idi Santos zamani tulikuwa tunafanana sana. Sasa hivi kidogo najua tena mimi nimepata viliziki, mambo yanabadilika, najisuka mara nini. Lakini yani nifanana naye sana Santos. Nikasema lakini kama nimefanana naye sana, nikuta matendo kwa nipenda, wananipenda sana. Ni kwa sasa sikai Tandale, nakimbia tena naenda Kariakoo kwa sababu nilifika kule nakuta lafu kubwa, najua nini yani.
Mm.
Kwa connection yangu na kule kwa kubwa. Kaenda, lakini sasa nikikaa najiuliza kwa mimi familia yangu ni ipi? Ni huku au kule? Sasa huku akina Sali Ricardo Momo sikuambia chochote kuhusiana na kina Dalini. Kina Dalini pia na hajui chochote kuhusiana huko, mimi nikula zangu bure. Kaenda mimi masomo yangu ya kimuziki kiukweli imetokea wakati nipo Kariakoo. Yaani kule ndo nimetokea, nikakulia, yani kwa kule ndo kwa kama nyumbani kwetu hivyo.
Okay. Oh yeah.
Kuwa na nini masuala ya kimuziki muziki, na hata kuna kipindi zamani kulikuwa kuna mambo yangu mimi na masuala ya Kariakoo. Kwa sababu nilikuwa kule zote Kariakoo naona kama Diamond Karisnichi. Sheria kwa makini, yani ndio ilikuwa hivyo.
Mm.
Kwa hiyo ikaenda nini pako kuwa mkubwa na kuja kutoboa. Kwa navyozidi kukua ndo nikaanza kukamata tena, mimi ni ndugu zangu. Kuna vitu naona kabisa tunafanana. Sauti, kuna muonekano, kuna vitu tunafanana.
Sasa tazama picha za mzee Bubu naona kama uwe bwana huyu mzee wangu. Sio kwa makini. Kaenda ni lakini sasa hapo huwezi kumwambia mama bwana hebu niambie mzee wangu na unajua hivi mimi ni mtoto siwezi kumwambia hiyo. Ikabidi ongeze mwenyewe. Sasa nimeenda kimziki nikatoboa. Kutoboa nikasema sasa hapo sijaongea na mtoto kuhusu chochote, msije kukaa. Mpaka leo unavyoongea na yeye mimi sije kukaa na Dalini kuongea chochote, sije kukaa na kina Ricardo Momo.
Okay.
Chochote kuhusu Dalini kwa mimi nilichofanya nikachukua bwana sisi binadamu wote ni ndugu. Kamchukua Dalini, kachukua kina Ricardo wote nikaishi nao kama familia.
Oh yeah.
Na tuje kuongeaga kama swala sio ya baba nini sio kwa makini. Kwa mimi niliishi nao tu wote kama bwana.
Oh yeah. Barida.
Nikutana huku bwana huyu baba mmoja. Nikutana huku hata watu wengi kwenye niwezi kuamini mtu kama Mbosso amejua juzi baada ya issue.
Yeah.
Anasema ha? Kumbe nyewe ni baba mmoja. Nikwambia eh. Sikupenda yani kutaka mimi mwenyewe nilikuwa naona toka sana kana Dalini eti naambia hivi au nakana kina Momo sio kwa makini. Na uwezi kuamini na kuambia ukweli kabisa kuja kuprove 100% na kujua kabisa kama kweli ni ndugu zangu. Mimi nimeongea na mama nafikiri kama miezi 4 nafikiri au 4 nyuma nadhani.
Oh yeah.
Ndio nimekaa na mama nazungumza naye. Sasa cheki zile picha kwa makini nikamwambia mama, lakini mimi ni babangu. Mamangu akaniambia, akasema mzee wako akasema lakini kiukweli hata yeye mwenyewe before ilivyokuwa kwenye mtoto hakuwa na hakujua hiyo. Sio kwa makini. Ya ndivyo akaniambia mimi hivyo. Pengine hakutaka tu kuniweka wazi labda nisisikie vibaya nini. So kwa sababu sikutaka kumuuliza, nilikuwa naogopa, unajua huwezi kumwambia mama babangu mimi nani. Kwa nilivyokaa pale nikamwambia mama, kwa hiyo mimi ninavyoona. Kwa mimi nilivyoangalia naona kabisa huyu ni mzee wangu, mimi ni huyu hapa. Na ukiacha hivyo sasa ukiangalia situation ya nyuma ilivyo, mzee Abdul alikuwa ananiweka mbali sana, unajua ile.
Alikuwa anajua before?
Mimi sijui mambo.
Oh yeah.
Lakini mimi kwa jitahidi sana, unajua mimi nilikuwa niko front sana masuala ya mzee Abdul. Kila kitu mzee Abdul. Kuna kipindi mzee Abdul alikuwa anaumwa. Alikuwa anaumwa sana. Mimi kwa naenda. Unajua mimi kwa nikienda kule mama yake yeye mzee Abdul alikuwa ananifukuza. Sisi tulikuwa tunafukuza, mama yake alikuwa anataki. Kwa hiyo sometimes unaona kama nikienda huku hata mzee mwenyewe pia mama yake kuna siku moja nilienda akaniambia alikuwa anaumwa akasema mmetumwa na mama zenu mje kutuchora, tutaenda mimi na Dalini tena. Mmetumwa na mama zenu mje kutuchora, mzee nitakufa ni mdisimali. Unajua vitu kama hivyo sababu kwa nayo. Yeah. Katoka kwa Dalini mimi nitakuwa siji tena kwa mzee. Sijui kipindi hicho mambo yote. Najua kwa makini mimi najua baba yangu yeye. Sasa sometimes ukiwaza vitu vile the way mzee alivyokuwa anakuweka mbali na nini, afu ukiona upande mwingine ukiona kama anapendwa. Kwa hiyo nikaona pengine labda huko mimi ndo ndugu zangu. Unajua pengine wazazi wenyewe wanajua vitu. Lakini hata baada ya kutoboa nilikuwa mimi masuala mwanzo of course nilikuwa na mind mzee wangu mimi mbona kaniacha, naona mzee Abdul mimi mpaka nakuwa mimi siwezi kuamini verify 100% hii miaka nyuma nyuma kama mwaka mmoja nyuma ndio verify na nakuwa naona kabisa kama wake na Ricardo Momo wa mendo ndugu zangu. Unajua kwa makini. Kwa sababu unakuwa sikutaka ile ikae kwenye kichwa changu niwaze kama ndugu yangu ni Dalini au wakina Momo. Sikutaka ni stress mimi nikaeka wote pamoja, sisi ndugu wote tufanye kazi kwa pamoja. Na kwa hiyo mtu wote kati yao kuniuliza wala hakuwahi sijui kama washaye kuzungumza mimi kwa sijui. Kwa hiyo nilivyokuwa nakuwa mwenyewe sana najiuliza kwenye kichwa, mimi ni huku ni huku. Yana na naangalia. Lakini automatically nikagundua kabisa, nikaona kabisa mimi ndugu zangu wakina Ricardo Momo.
Oh yeah.
Lakini hiyo kunizuia mimi kuwa namsaidia mzee Abdul.
Okay.
Mzee Abdul ilikuwa kitokea swala lote tu mama anipigia simu tena, mama yangu mimi ndio alikuwa ananisumbua sana. Naomba mtumie hela mzee Abdul. Tumie hela babako. Tena akasema mzee Abdul, mtumie hela babako. Wako nipigia na hela mpigia. Mtumie hela. Au atanipigia Dalini bana, baba ana swali na lini naomba tumtumie hela. Nampa namtumia hela. Sasa nafikiri pia mama alikuwa anajisikia vibaya, anaona kama mbona wewe ukitaka hela Diamond anakupatia. Alafu bado unaenda kumzungumzia vibaya kwenye mitandao, kwa sababu nasikia yeye alikuwa siku moja kusema kwamba wala akienda pale kuna waandishi wanampa hela alafu anaambia bwana tunakuja masaa Diamond. Kwa kuzungumza. Kwa nafikiri mama naye alikuwa anaona kama mbona kulikuwa kuna shida ukiniambia mimi namwambia Diamond anakupa. Mbona kikiwa kuna tatizo lolote Diamond anasolve. Kwa nini unaenda kumzungumzia tena vibaya? Unaona kama unamharibia, unataka kumtia kwenye lawama ambayo haipo. Sio kwa makini.
Yeah.
Yeah, hivyo. Kwa hiyo ikaenda mpaka sio kuzungumza na pengine mpaka ingeenda swala ingeisha mimi nisingekuja kuzungumza yani. Hata kuna watu huko katika ofisini wengi walikuwa sidhani kama wanajua yani.
Yeah.
Sipendai kuzungumziaga.
Very low key.
Yeah, low key yani kwa sababu kama unavyosema pengine unaweza ukasema kuonekana hapa pengine unataka kumharibia mzee Abdul, unajua hivyo.
Yeah.
Haikuwa hivyo. Mimi namchukua kama baba na mpaka leo na siongee, naongea ukweli wa Mwenyezi Mungu. Kulingana na japo sikupata muda mrefu sana wa kuishi na mzee Abdul hivyo kama vile
Nyange sasa.
Salum. Kuna maana stili mapenzi yangu kwa watu hata baada ya kujua nilivyohisi, lakini kwa stili yako kwa mzee Abdul nilikuwa na pengine yani namchukua ni baba yangu, sio kwa So hivyo sasa tulikuwa tunazungumza na pande zingine ananiambia hata kufanya hivi na hivi yani Lakini sometimes inaweza kana kwa kuna jambo la kufafa kuona kesho kwenye interview anazungumza hivi, nimeona sasa inakuwaje?
Oh yeah. Oh yeah.
Ya, na hii juzi hapa nafikiri paka kuzungumza kina Ricardo kwa sababu tu kauliza swali kakutana nalo tu, lakini pengine isingekuja kuzungumziwa, ingebakigi tu hivyo kwa sababu haikuwa na maana kubwa kuzungumza kwenye hadhara na